Huzuni ni ya kwamba tulipata notice jana saa 10. Tungeomba tu serikali itusaidie. Gavana wetu Lusaka, si utuhurumie. Gavana wetu Lusaka, tunakupenda. Tuliamuka mapema tukakuchagua, tuliamuka mapema tukachagua presidenti wetu. Si wapendwa, mtuhurumie, huruma ya Mungu. Tulijua ya kwamba hii serikali inatukuja, tulijua ya kwamba hii serikali inasaidia kutoka chini, wenye hatujiwezi watusaidie, lakini sasa wanyonge ndio wamebomolewa.
Waambie hawasi. Eh, vitunguu.
Tutafanya nini wapendwa? Serikali tusaidie, Balala tusaidie, tulikuchagua.
Nyinyi watoto wa watu waona chakula, wewe umekuja hapa hivi mmebomoa kibanda, mmebeba hivi, watu warudishe vitu kwa nyumba. Watu watakaa aje? Mnataka watu waende wapi? Na mnajua sasa economy imeflap mbaya. Tena tuwafiche gavana vitunguu. Alafu sasa inakuja hapa anaacha hapa so tano. Unaona? Na hizo tano hebu akae hapa angalie amecollect pesa ngapi kwa watu hapa. Kila mtu ametembea akicollect mia mia. Alafu sasa wanakuja hapa hivi wanatoa hapa 500 watu waende lunch. Mnakuja kuonga hapa kina nani baada ya watu kuumia? Wamama wanaumia, watoto wanaumia, watu wataenda shule. Mnataka watu wasome? Kama mnataka watu wasome, mbona mnafanya hivyo wajane? Wazazi, yani mnataka watu wakae aje Kenya? Hebu governor wewe sijui na president wako ang'oa vitunguu, hebu mtu waambie mnataka watu tuishi aje? Eh?
Kwa hivyo ningeomba hao wapendwa wako wengi wao hawana mahali wanaweza pata mkate wa kila siku. Ningeomba serikali ya kaunti na serikali kuu iwasaidie, at least iwatafutie mahali pengine wanaweza weka warudishe biashara zao. Jambo lingine, at least watafutiwe kitu na serikali ya kaunti na kuu, waweke wapatiwe kitu hata ya kurudisha hasara. Hizi vitu zimebomolewa kwa sababu hata wengine wamekosa pesa za kuchukua vioski zao, hawana mahali ya kupeleka.